Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi, unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani.
Ni nani aliye kama
Mfalme,
wewe Mungu?
katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28.
Open with me the book of Deuteronomy chapter 28.
Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 4.
We're going to read verse 1 to 4.
Na kama unaandika, andika namna hii: ni bora kutokuisikia sauti ya Mungu kuliko kuisikia sauti ya Mungu na kutokufanya.
And if you're writing, the headline is, "It's better not to hear the voice of God than hear the voice of God and choose to do not obey."
Biblia inaandika, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
The Bible says, then when you hear the voice of your Lord God,
kutunza na kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo,
to obey and keep the command that I instruct you today,
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
is then the Lord God will lift you higher above all the nations on the earth.
Mstari wa pili unasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
And all these blessings will come upon you when you hear and then obey the command of your Lord God and obey.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
You'll be blessed in the city and you'll be blessed in the country.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
You'll be blessed the fruits of your womb, and you'll be blessed and the crops of your land,
na uzao wa wanyama wako na mifugo,
and your crops and animals,
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
and all your lambs, and everything you do will be increases.
Mungu huwa anazungumza na wanadamu
God always speaks to mankind
kupitia madhabahu yake,
through his altar.
na mara chache Mungu pia anajifunua kwa mtu moja moja
And a few times God reveals himself to an individual
kwa makusudi maalum.
for a particular purpose.
Hivyo Mungu anapojifunua kwenye madhabahu
Therefore, once God reveals himself on the altar,
na kusikia anachokuelekeza kufanya,
and then you hear what he instructs you to do,
unapokubali kufanya, Mungu anakuwa pamoja na wewe.
or God will be on your side.
Mungu anaangalia mwanadamu ili aweze kumfuatilia ni pale anapomwagiza kufanya jambo fulani.
This is where God follows a man, is where he instructs him to do something. When he takes action, God follow him.
Ni moja ya kutazama moyo wa mwanadamu,
It's one of the way to examine a heart of a mankind.
kusikia kile ulichoamriwa na kutokufanya.
To hear what God is talking,
Ikiwa maneno hayo yametoka kwa Mungu,
if those words comes from God,
kinachokuja ni mauti.
if you hear and you don't obey, what comes, it's death.
Na wale wanaokubali kutii,
And those that are willing to obey,
matokeo yake ni baraka.
the outcome is blessings.
Hebu sema amina kama umeelewa.
Please say amen if you understand.
Ni jambo la hatari sana
It's a dangerous thing
Mungu anapojifunua kwa kanisa ama kwa watu,
when God reveals himself to a church or to a person,
alafu kajua yapasayo
and then you get to understand the particular thing, and then you choose not to obey.
ukayaacha, ni uangamivu wako mwenyewe.
It's your own perishment.
Lakini ukiyafanya ndio mwanzo wa Mungu kukufuatilia.
But if you obey, it's the beginning of God to follow you.
Na unaanza kuona anapanuka taratibu kwako.
And then you see you start to expand his presence up around you.
Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5,
If you go to the book of Deuteronomy chapter 5,
tunaweza tukaona hapo watu wa Mungu.
we can go back and see there, people of God.
Tuanzie ule mstari wa 24
Let's go verse 24 to 29.
mpaka wa 29. Na Biblia inasema ule mlima ulikuwa ukiwaka moto,
As the Bible says, that mountain was on fire, was consumed by fire.
na wakasikia sauti katikati ya ule moto.
And they heard the voice in the middle of the fire.
Sasa angalia mstari wa 24, mwitikio wa wana wa Israeli. Mkasema, natazama Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake,
They say, God have shown us his grace and his mighty glory.
nasi tumesikia sauti yake toka kati ya moto.
And we have heard his voice from the fire.
Mmeona leo ya kuwa Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi.
Today we have seen that God can talk to a man and the man liveth.
Sasa basi mbona tufe?
Now why should we die?
Maana moto huu mkubwa utatuteketeza, tukiisikia tena sauti ya Bwana Mungu wetu tutakufa.
Because surely the fire will consume us if we hear once again the voice of our Lord God.
Maana katika wote wenye mwili ni nani aliyesikia sauti ya Mungu aliye hai ikisema toka kati ya moto kama vile sisi asife?
Because to all living things who have ever heard the voice of God saying, come out from the fire like us as we heard and we did not die.
Hapa Mungu aliamua kujidhihirisha kwa wana wa Israeli wote baada ya kujitakasa kwa siku tatu au kwa maombi ya siku tatu.
Here God was revealing himself to the Israelites after cleaning themselves for 3 days.
Na baada ya hapo Mungu alipotokea, wana wa Israeli waliogopa.
And afterwards, when God appeared, the Israelites were scared.
Walichoona, waliona hapa kitakachofuata ni kifo.
What they saw, they saw if God speaks once more time, we're going to die.
Mwisho wakatambua nafasi ya Musa.
At the end, they got to understand the position of Moses.
Wakaona hii mambo tukifanya mchezo tutaangamia hapa.
They said, here, if we make a mistake, we're going to die here.
Ule mstari wa 27 ndio naeleza.
27 is explained.
Wana wa Israeli wote wanamwambia Musa sasa,
The Israelites telling Moses now,
enenda karibu wewe ukasikie yote atakaosema Bwana Mungu wetu,
you should be the one go close and they hear everything God, our Lord God is speaking.
ukatuambie yote atakayekuambia Bwana
And they come and tell us all that God have telling you, have told you, our Lord God.
Mungu wetu, nasi tutasikia na kuyatenda.
And we're going to listen and obey.
Angalia Mungu anavyowasikiliza.
See how God have listened to them.
Naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu mlioniambia.
And the Lord heard their words that they spoken to him, to me.
Bwana akaniambia, nimesikia sauti ya maneno ya watu hawa waliokuambia, wamesema vema yote walioyasema.
And the Lord told me, I have heard this, what the people say to you. I've heard everything that they told you.
Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote,
If only they had this kind of a heart always,
na kunicha na kushika amri zangu zote siku zote,
to fear and keep my command always,
wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele.
so they may be prosper them and their children forever.
Angalia siri ya Mungu hapa.
Look the secret of God here.
Mungu anapojifunua kwa sauti yake
Once God reveals himself through his voice and tell you what is according,
na kukuambia yapasayo, sisi tunapaswa kuyashika, kuyatunza na kuanza kuyatendea kazi.
our own thing to do is to keep, obey, and put into act.
Hiyo ndiyo imani.
That is faith.
Watu wengi wanampenda Mungu sana, na Mungu anapojifunua kuwaambia yapasayo,
Most people, they love God very much. And once God reveals himself and give them instructions, most of them,
wengi wao wanasikia kama mziki mzuri,
they hear it's like a good melody.
wanayaacha, alafu wanataka Mungu atembee pamoja na wao, jambo ambalo ni kinyume kabisa.
They let it down. And they want God to work with them, which is go against the law of God.
Biblia inasema Mungu akawaambia wana wa Israeli, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote,
The Bible says, God told the Israelites, if only they had this kind of a heart always,
wakunicha manake wakunitumikia,
to fear, that means to serve the Lord,
na kushika amri zangu zote
and to keep all my commands always,
siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele.
for they may be prosper, them and their children forever.
Mwanadamu anapishana wapi na Mungu?
Where do A man go wrong against God?
Ni pale Mungu anapojifunua, anatuambia yapasayo, na mtu akaelewa.
Is where God reveals himself. He tells us what to do, and a person gets to understand.
Kuchukua hatua ndio inakuaga kizuizi.
Now the obstacle is to take the action.
Kutoka hapo, hata kama unasema una imani, lakini itakuwa ni imani ya uasi.
From there, even if you say, I have faith, but it's going to be a bad faith, like a faith that the Bible says,
Biblia inasema imani isipokuwa na matendo imekufa.
faith without action is a dead one.
Matendo yapi?
What action?
Ni yale ambayo Mungu amekuagiza
Is those that God have instructed you
na ukaamua kuyatendea kazi, ndipo kiwango cha imani yako inapopanda kwa Mungu.
and then you put into act, is then the level of your faith growing into the eyes of God.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Sio mradi tu imani, imani.
It's not just a faith of faith.
Sikiliza, imani chanzo chake inatoka wapi?
Listen. The source of faith comes from where?
Imani yako ili iongezeke na kumwona Mungu tofauti na watu wengine inatoka wapi?
For your faith to grow and see God than other people, where will it come from?
Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17,
The Bible says in the book of Romans chapter 10 and verse 17,
inasema imani chanzo chake ni kusikia,
it says the source of faith comes from hearing.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And the hearing comes from the word of Jesus Christ.
Kwa hiyo imani yako haiwezi kuongezeka kama Mungu hajifunui kwako.
Therefore, your faith cannot grow if God does not reveal himself to you.
Kujifunua ni kitu kimoja
To reveal it's one thing,
na kuyatendea kazi ni kitu kingine.
and to act on it, it's another thing.
Ukisikia Mungu anachosema
Once you hear what God says or what he instructs,
au anachoagiza ukaamua kukitendea kazi, ndipo imani yako inapokwenda hatua zaidi.
and you decide to work on it, then your faith goes to another level.
Ndipo imani ile inatoa matokeo ya mafanikio.
Is then that faith going to give a result of prosperation?
Watu wengi sana wanampenda Mungu na wanamwamini, lakini imani yao inakuja kuwa batili pale Mungu anaposema hawachukui hatua.
Most people, they love God and they trust him. But their faith lacks the obedience. When God speaks, they don't take the action.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa na imani lakini ni batili.
You're going to have faith, but it's not to the pure ones.
Ngoja nikurudie jambo hili
Let me repeat this, for you may understand.
uelewe. Mungu anamfuataje mwanadamu?
How do God follow mankind?
Mungu anamfuatiliaje mwanadamu anakuwa tofauti na wanadamu wengine hata kama wote ni wanadamu?
How do God follow this man to be a different man between men?
Anayeshinda ni yule anayesikia.
The one who wins is the one that hears.
Unaweza na wewe ukawa umesikia,
You maybe also have heard it.
tofauti yake ni kwenye utendaji.
The difference is into taking action.
Kitabu cha Waebrania sura ya 3.
The book of Hebrews chapter 3.
Tuangalie hapo.
Let's go there.
Tuangalie mstari kuanzia wa 16 kama unaandika mpaka wa 19.
Let's see verse 16 to 19 if you're writing down. Amen.
Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa?
Who have angered God and rebelled are not the people that came from Egypt to be led by Moses?
Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao walianguka katika jangwa?
And who have the one that angered God and in the desert that their crops have fallen there?
Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi?
And who God have swear that they won't enter in the promised land, but those that have rebelled.
Kwa nini?
Why?
Mstari wa 19.
Verse 19.
Basi twaona ya kuwa hakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Now we see that they did not enter because they did not obey.
Hawa watu walikuwa hawaamini nini? Na wakati walitoka nchi ya Misri kwa mkono wa Mungu mpaka na wakavuka bahari ya Shamu, wanaenda na Mungu, wanalishwa. Leo wakaachaje kuamini?
How did these people came to do not believe once they heard the voice of God initially and they trust and they were moving forward?
Kile ambacho Mungu alikuwa anawaambia wafanye, walipoanza kudoubt, walipoanza kupata mashaka, wakaacha kufanya, ndipo uasi ulipoanzia hapo, hata kama walikuwa na imani ya Mungu.
Rebelled came. When God was instructing them, they started doubting. They did not take action. Then they went against God.
Kila mtu Mungu huwa anaahidi baraka na atazifanya kwa namna yake anayetaka kujulikana, ili ijulikane utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu.
Whoever has the promise of God to be blessed, God gonna do it according to an individual person, according on how they obey, for he may know his God.
Uzuri wa Mungu, hata kama tuko mamilioni wangapi,
The goodness of God, even if we can be millions of people,
neno lake litakuja na kusema nitawabariki na nitawapigania.
the word gonna come and say, I'll bless you and fight your battles.
Saa ya kubarikiwa utaona kila mtu anatengenezewa njia yake sawa sawa na mazingira yake.
The moment or time to be blessed,
Kama ni ya elimu atapelekwa kwa namna yake, kama ni mfanyabiashara, kama ni mkulima, kama ni nani, kila mtu atatengenezewa mazingira yake, na kila mtu atakuja kujua Mungu amenibariki bila shaka.
the moment of blessing comes and we see God prepared a door to each and everyone different according to what they have. If it's for business, if it's for education, each and everyone differently.
Na ili iweze kufikia hapo, baada ya Mungu kuahidi baraka, ataanza kukuambia yapasayo kama kipimo cha kuanza kujua mioyo ya watu hao.
And for you to be able to reach there, after God promised blessings, He gonna come and instruct you and see if you're gonna obey, and this will be the test of the heart.
Umeelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Wakati mwingine kwa mfano atakwambia
Sometime, for example, he will tell you,
ufunga na kuomba kwa siku mbili,
fast and pray for 2 days.
usile wala usinywe,
Do not eat or drink
kwa sababu kuna vita.
because there is battle.
Si kwa sababu yeye alishindwa kupigana hiyo vita,
It's not that he couldn't fight the battle,
lakini anakutaka kuona mwitikio wa moyo wako, uko tayari kwa imani alichosema.
but he wants to see the result of your obedience through the face of what he spoke to you about.
Mungu akisema ingia maombi ya siku mbili,
When God said take 2 days of prayer, I'm giving just an example.
natoa mfano, amesema siku mbili ama siku tatu
He said 3 days or 2 days.
ufunge na kuomba kwa sababu kuna vita.
Fast and pray because there is battle.
Anaweza asikwambie, anaweza kuambia tu kuna vita, lakini akakupigania. Lakini saa nyingine anakuambia funga siku mbili.
Sometimes he may just fight the battle, but sometimes he tells you fast for 2 days.
Lengo, maana yeye ndio anayekupigania vita, sio wewe.
The purpose. Because he's the one fighting the battle, not you.
Yeye anataka kuona ninatembea na mtu anayetii au la.
He wants to see, am I walking with a man that obeys or not?
Tatizo linapokuja kutokea, wote tumesikia, wote tunamwamini Mungu, tumepewa kazi ya kufunga na kuomba.
When the problem comes, we all heard the voice of God. We all trust God. We have given a work to fast and pray.
Ujumbe ulipokuwa unasema funga na kuomba siku mbili, Mungu hakuchanganua kwamba kuna wajawazito, kuna wenye malaria, kuna wenye vidonda vya tumbo, kuna wagonjwa.
When the message came, fast and pray 2 days,
Yeye alisema kanisa funga na kuomba. Wangapi wanaelewa kitu nasema?
God did not distinguish, saying they are pregnant, they are sick people, they are people that with the ulcer. He just gave a command, fast and pray.
Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli.
It is exactly what happened to the Israelites.
Ngoja nikuambie, imani yako inakuja kupishania wapi na Mungu?
Let me tell you where your faith go wrong against God.
Wote wamesikia,
They all heard the voice.
wote wameanza safari.
They all start the journey.
Sasa ukisikia mfano huo niliokupa,
Now when you hear the example I gave you, immediately in the church, when we go out, you hear a person says,
ghafla ndani ya kanisa tukitoka, utasikia mtu anasema, unajua mimi na mtoto mdogo nanyonyesha,
you know me, I'm breastfeeding, I can't fast.
kwa hiyo siwezi nikafunga siku mbili.
I can't fast for 2 days.
Unajua shemasi wangu,
You know, our ushers,
mimi unajuaga nakuwa na vidonda vya tumbo, kwa hiyo siwezi kufunga siku mbili,
do you know that I have ulcers? Therefore, I cannot fast for 2 days.
kwa hiyo tu nitaomba tu.
So I'm going to pray, just praying.
Kutoka hapo Mungu anaanza kuangalia kama alivyomwambia Gideon, wapeleke kwenye maji ili nijitwalie utukufu, nione ni nani atakayenifuatilia.
From there, God started to see, like how he told Gideon, take them to the water, for I can take the glory. Let me see who gonna obey me.
Walipofika kwenye maji, wengine waliinama kwa ile kiu
When they go to the water, others they bowed because of the thirst and they drink the water.
wakayanywa, na wengine wakaonja tu na mikono namna hii.
And some they just test with the hand.
Ndipo Mungu anapokuja kugawanya.
And then God come and separated.
Mko kanisa moja, Mungu anaona hao wanaotii nitaanza nao kuwabariki.
You're in the same church. God says the obedient ones, I'll start with them.
Wale waliojitetea kwenye miili yao wanabaki na mateso yao na magonjwa yao, kwa sababu aliyekuwa ameagiza sio mwanadamu, ilikuwa ni Mungu, alikuwa ni kipimo cha moyo wako, Ungekubali kutii tu saa hiyo, hata usingesikia shida mtoto wako, usingesikia tena vidonda vya tumbo vingekimbia vyenyewe, kwa sababu Mungu aliyekuagiza uwepo wake ungekufunika.
And those that have defended themselves by saying, I am sick, I am this, the one that instructed was God and not a mankind. So therefore, if you obey, if the presence of God going to come upon you, everything will have run away.
Kutoka hapo ndio maana unakuja kuona watu wengi wenye shida ambayo nimetoa mfano huo, vinazidi zaidi, hawiponi, hafunguliwi, hata kama aje mhubiri gani, hata upite upako gani, kwa sababu ulikataa sauti ya kwanza ya Mungu.
From there. We have a lot of people that is still with their problem, and there is a problem increasing. Why? Because the voice of God came and you choose not to obey.
Ngoja nikwambie, kwa nini Mungu asiseme kuna watoto wangu wako hapa, wengine wachukue maombi ya masaa 6, wengine 12?
Let me tell you.
Kwa nini asiseme hivi? Na wanajua mtu mmoja ana vidonda vya tumbo, mtu mmoja ananyonyesha, mtu mwingine ana mimba, mwingine ana hivi na hivi. Kwa nini Mungu asiseme hivi? Lakini anasema in general, chukua maombi. Kwa hiyo watu wengi wanaposikia sauti ya Mungu ni bora usingeisikia, maana unapoisikia ukaacha kufanya, ndio mwanzo wa watu kushushwa daraja lao na wengine wanapandishwa daraja lao wanaotii.
Why did not God explain to the people that this should do this and this should do that? He only gave his command because those ones that will obey are the ones that their level going to be elevated. And the one that then obey, they're going to be decreased.
Mwisho unakuta mwisho kunatokea uasi kanisani,
And then you find in the end, rebelled enter in the church.
na ule uasi utausikia kwa watumishi wa Mungu wakitupiwa madongo. Mbona ulisema Mungu alisema? Mbona Mungu alisema? Yuko wapi? Kumbe shida wewe hukuchukua gharama ya kutii.
And at the end, people start to complain. The man of God said 1, 2, and it's not happening. But the problem is yourself, because you do not take action when you heard the word of God.
Kila misiba
Every funerals
iliyonenwa kwako
that have been uttered upon you
na maadui wakubwa na wadogo,
by the enemy, biggest and smaller ones, and every oath
na kila kiapo walioiapia nafsi yako
that they swear upon you by grieving,
kwa misiba hiyo, na kutenga na misiba
I am separating you from grieving.
na kutenga na mikosi,
I separate you from misfortunes.
wewe uliokataliwa, na kataa roho ya kukataliwa.
Rejected. You that you rejected. I refuse the spirit of rejection.
Mungu anaambia usijikatae kuanzia sasa.
God said, do not reject yourself from this point forward.
Anakufungua kutoka kukataliwa.
God is freeing you from the rejection spirit.
Hicho kifungo kiondoke kutoka sasa
That chain is leaving from this point.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Mateso ya ndoa
all the suffering of marriage that was uttered upon you,
yaliyonenwa kwako, mateso ya kutenganishwa kwenye ndoa,
suffering of separation of marriage,
ninaona unakemewa, hakuna maelewano.
I see you be rebuked. I see there is no peace.
Ninaona matisho, unaumizwa na maneno magumu
I see threat. You'll be hurt by bad words.
na hujui utamwambia nani.
And you don't know who to tell.
Hiyo ni roho ya simba.
That is the spirit of a lion.
Shetani kama simba angurumaye humtafuta mtu apate kummeza.
Satan like a lion who roars, seeking for a person to swallow.
Kuna watu wameonewa kwenye ndoa zao,
Have people been oppressed in their own marriage?
wanashindwa hata kusema.
They can't even speak out.
Kuna sauti ya kukemea,
There is a voice that rebukes.
kuna maonevu makali,
There is an oppression, a severe one.
kuna masimango kama moto.
There is a word that hurts you like fire.
Nasema hiyo ni roho ya simba ya shetani, na ikemea kutoka sasa.
I say that is the spirit of a lion, Satan. I rebuke him from now on.
Achilia anga la ndoa hii, iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke, masimango yoyote, adui aliyepata nafasi, ninakemea hiyo roho kwa nguvu ya jina la Yesu.
Let go of this marriage. If it's from a man, if it's from a woman, all kind of words that the enemy have had an opportunity, I rebuke the spirit by the power of the name of Jesus.
Nasema wale wenye mateso sugu, fibroid kwenye tumbo lako na kizazi,
I speak to those that we have chronic fibroid. In your womb there is a fibroid.
chochote kinachozalisha fibroid,
Anything that causes fibroid can be cancer
iwe ni kansa ambayo imenenewa kwenye tumbo lako
that will be uttered in your stomach
kwa kulishwa vitu vya kufisha,
by fear the deadly thing.
ninakemea hiyo kansa na kuamuru hizo fibroid iondoke kwenye mwili wako,
I rebuke that cancer and command the fibroid to depart away from your body, and your body
na huo mwili wako usiwe tena na vidonda,
to do not have a wounds, ulcers.
vidonda vya tumbo.
Ondoka kwenye mwili huu katika jina la Yesu Kristo.
Depart away from this body. In the name of Jesus Christ.
Majini maalum yanayotumwa usiku wa manane
Special demons that have been sent in the middle of the night
kuja kupambana na wewe.
to come and fight you.
Wengine wanaona matisho kwenye ndoto.
Some they see threat in their dreams.
Nasema na hayo majini, ninyi majini, majini ya kuharibu ndoa, majini ya kuharibu biashara za watu, majini ya kugonganisha watu wasielewane,
I'm talking to those demons. You demons. Demons that destroy marriages. Demons that destroy people's business. Demons that bring conflict between men.
majini yanayokaa kwenye anga la kazi yako.
Demons that sit upon your heavens of your place.
Nasema ondoka juu ya watu hawa, ondoka juu ya anga lao, ondoka juu ya miji yao
I say depart away from these people. Depart away from their airspace. Depart away from their homes.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Nimesema namuua.
Kwa nini uwe mtoto wako?
Niache, namuua.
Why do you want to kill your child?
Kwa nini aniache mimi? Kwa nini aniache? Yeye ameondoka.
Amekuachaje?
Kwa nini? Muua.
Kwa nini uwe mtoto wako?
Namuua maana mimi nimekufa na namtaka tena. Maana ni mwanangu.
Kwa hiyo wewe ulikufa, ndio nataka umchukue na mtoto.
Ni mimi, ni mama yake. Namtaka sasa.
Unataka kumuua kwa njia gani?
Why do you want to kill her?
Ugonjwa wa ukimwi.
Eh?
Nataka kumuua kutumia ugonjwa wa ukimwi.
Mtoto mdogo na mnayomtumia ukimwi.
Nitamuua. Namuua.
Want to kill her?
Mmekaa wapi?
Nitamuua.
Where are you sitting?
Mmekaa wapi?
Wote mwili mzima.
Ah.
Tutamuua leo.
Mko wangapi?
How many are you?
Tuko wote ndugu zake na babu zake na bibi zake hadi kaka zake tupo. Tutamuua leo tumesema.
Usimama. Yaani mtoto mdogo anatumiwa roho ya ukimwi wamuue mtoto. Nani amekuja naye mtoto? Ni wewe? Ana mzazi wake? Hapana. Naona roho ya mauti zinazofuatilia.
You see the spirit of death.
Kile kilichomuua mama anataka kimuue na mtoto.
The same thing kills the mother.
Sema hafi mtu hapa.
Say no one will die here.
Kwa jina la nani?
In the name of Jesus.
Sema moja.
Say one.
Ili waondoke wote, sema mbili.
Say two.
Waondoke wote, sema tatu na fire.
Say three and fire.
Amen.
Amen.
Hakuna kifo, hakuna ukimwi, hakuna tabia mbaya.
There is no death, there's no HIV, no bad behaviors.
Mtoto huyu ninakubariki, utaishi maisha marefu kwa jina la Yesu.
We bless you and you live long life. In Jesus' Amen.
Amen. Nimekubariki mwanangu. Nuka. Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap for Jesus.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.